So ladies and gentlemen, kuna huyu msanii fulani ambaye ni maarufu sana kutoka Tanzania, that is 255. Hao ni ndugu zetu, lakini sasa wakikosea lazima tuambie. Hakuna venye wewe unaweza tokea kwa media leo mbele hadharani kabisa na ukaongea maneno ambayo ya kipuzi. Mimi nitaita maneno ya kipuzi, na maneno yote yanaletwa wakati kama mtu kwa akili hafikiri kitu. How can you come on the media alafu uandike ati imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba Mungu ni mwanamke? How dare you? Utaanzia kuongea vitu kama hivyo? Yaani umeketi ukachukua simu yako ukaona for me the right thing at the moment sahi kuandika niandike, kwa sababu mi niko na followers wengi, so let me tell them this. Get to know, my friend, ya kwamba uko na siku yako wewe pia, utatoka pa duniani kitenda kuramba. Tuongee tu ukweli, let's be clear. Of course sijui kama ni Mkristo ama ni Muislamu, but the reality, I need to address you, yani nataka kumaddress you msee directly, whether atasikia hatasikia, ataona hataona hii video, but that's the truthness. Huo ndio ukweli ambao uko halisi. Hakuna venye unaweza enda kwa media ukaenda ukasa kusema ya kwamba Mungu ni mwanamke. Clearly kabisa umeandika. So why am I, unajua kwa nini na criticize hii kitu? Why am I criticizing this thing? Let's get to know that Harmonize amechukuliwa kama role model. Kwa sababu gani? Huyu ni msanii, he's an artist na ako na followers wengi, more than millions of people wanamfuata. Sio Kenya, sio Uganda, sio Tanzania, sio Rwanda. A lot of people are following up this guy, si kwa TikTok, si kwa YouTube, si kwa Facebook, si kwa IG, Instagram. Watu wanamfuatilia huyu msee, na kuna watu ambao wako kama ni role model wa hawa watu. So whenever ama whatever these guys are going to do, kuna watu ambao wanafuatilia. So let me tell you something. Mtu kama huyu ambaye ni role model wa watu wengi sana, millions of people, you're talking about millions of people from Africa mostly, akiandika kitu kama hichi, get to know that kuna watu ambao watakuja wataamini yale maneno ambayo yasema, ambao pia ni wapumbavu, kwa sababu wewe ukikubali akili yako igeuzwe na mpumbavu, wewe pia unakuwa mpumbavu. That's reality. Tusidanganyane. Ukinichukia nichukie, but naongea ukweli. Mimi ukiona naongea mambo ya kipumbavu na ukifuatilia ule upumbavu wangu, then wewe pia ni mpumbavu. Na wewe ukiongea mambo ya kipumbavu, mimi nikikufuatilia ule upumbavu unaofanya wewe unaongelea wewe, then mimi pia ni mpumbavu. That's how it is. It's easy as that. Ukiniona mimi KG nafanya mambo ya kipumbavu, get rid of me. Na mimi nikikuona wewe my fellow unafanya kitu ambacho kistahili, ambacho cha kiupumbavu, I must get rid of you, kwa sababu mimi nitajifundisha tabia mbaya ama wewe utajifundisha tabia mbaya kutoka kwangu. And it's the same thing that is happening now. Harmonize akienda pale akianza kuandika vitu vya ujinga ama akivaa ujinga ama msanii mwingine yote yule pale na Harmonize, either ni Alikiba, Diamond, kina Jux wale wa kutoka Kenya wale kina Sauti Sol wale, Khaligraph, all those people wakiongea vitu ama wakifanya vitu ama wakivaa vitu ama wakitoa video ambayo yani ile maadili yake ni maovu, labda mtu anavaa vibaya, labda mtu anaimba nyimbo za kuudhi, za kutukana, za kusababisha vita. These things zinasababisha wale watu ambao wanafuatilia, ambao baadhi yao hawataki kugeuza maamuzi yao kwa sababu hao ni fans wa hiyo jamii ama hao ni fans wao mtu, wanafuatilia pia. Let me talk about women. Hadithi ya Mtume ilituambia kwamba wanawake ambao twastahili kuwaoa tuzingatie sifa nne. Sifa nne hizi tuzizingatie ndio ili tuweze kufanya nini? Kukubali kumuoa mwanamke fulani. Na sifa ya kwanza ambayo ilikuwa ni urembo wa mwanamke. Mwanamke anaweza kuwa mrembo sana, na hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo unafaa uiangalie. Sifa ya pili pia ambayo utaiangalia ni dini yake. Dini ya yule mwanamke pia uangalie ni dini yake, dini gani ambayo yuko nayo yule mwanamke. Sifa tatu ambayo naijua pia ni nasaba yake ama familia yake yule mwanamke, chimbuko lake, ametoka wapi. Na ya mwisho basi ambayo iko kabisa hapo ni mali, yule msichana ama yule mwanamke atakumuoa, je, ako na mali gani? Ako na mali gani na gani? So hizo sifa nne ziangalie kabla hujaamua kumchukua huyo mwanamke, yani hujaamua kumleta akuwe mtu wako. Ni vizuri hizo sifa nne ukiziangalia.
Lakini pia tukawa twasisitizwa sana ya kwamba tuangalie hii sifa ya tatu ama hii sifa ambayo ya tatu nimeitaja ya dini, yaani dini ya yule mwanamke. Ni vizuri sana uiangalie, na ni vizuri sana uangalie, je, aweza kuwa ni Mkristo ama ni Muislamu? Na hizi dini ambazo tunaziongelea, ambazo naziongelea hapa ni dini ya Kiislamu. Lakini kama wewe ni Mkristo na umeangalia ni dini ambayo wataka watakuwa Mkristo, je, angalia yale maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Je, yafuatilia huo Kristo wake, anafuatilia yale maneno ambayo yameandikwa kwenye Biblia? Yaani ameingia na yeye ni mcha Mungu kiukweli, ama ni Mkristo kwa sababu amezaliwa na wazazi wake wa Kristo? Na kama ni Muislamu naye pia, je, yafuatilia itikadi ya Kiislamu vile ambavyo inafaa kwenda na teaching za Uislamu, ama ni Muislamu kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya Kiislamu? I'm very much sure sisi wanaume na wale wanaume ambao ni maarufu likes of Harmonize, those people ambao tunaongelea leo ambao wanatukana, kwa sababu inasema ni kufuru, ni kumtukana Mwenyezi Mungu. Likes of those men wakipata wanawake ambao wako kwenye dini ama wanawake ambao wanaheshimu dini, wanafuatilia dini, wanafuatilia dini vile ambavyo inapaswa, haizi kwenda kwa mtandao akaandika upumbavu. Na hakuna mwanamme ambaye anaweza akafanya ujinga, kwa sababu kuna mwanamke nyuma yake ambaye yamwambia mume wangu hivi na hivi sio sawa, na hivi na hivi mume wangu ni sawa. Guys, it's a right time now tuchangamke, tusikubali kubebwa male male. Hivyo ndio nikasema tusikubali kubebwa hivi hivi na hawa wasanii, hawa artist wetu ambao wanajifanya hao they are very famous and they can change the society. Haimaanishi leo ati Diamond akivaa nguo fulani hapo, those fans of Diamond Platnumz huenda wakatafuta nguo the same ili pia wavae wa represent Diamond. You don't know these guys whatever they're passing through mpaka wafikie hapo. Huwezi jua labda mtu kule amfanywa vituko vya ajabu ajabu kule, ndio maana kufikia hapo kuvaa hiyo viguo ndio pia wamuigizia. Kumbe waigiza mtu ambaye labda yofuatilia itikadi zake, wewe pia wazifuatilia bila mwenye kujua. So it's the right time side guys kuchange kabisa ujinga utoke kabisa kwa akili zetu. Sisemi hiyo ni mjinga, lakini nasema mwambie yule mwenzako ambaye unamuona na hizo itikadi, tuachane nazo. Hakuna venye mtu anaweza akatukana Mwenyezi Mungu na tunyamaze. Either wewe ni Mkristo ama ni Muislamu ama ni una dini yako yoyote ile. There's no way that unaweza tukana Mwenyezi Mungu na tunyamaze. Hakuna, ni makosa. Na ukinyamaza usipokashifu, wewe pia umetukana, kwa sababu wewe pia umependa, ndio maana umefurahia. Just the same thing ya kwamba ukiona kuna mahali kuna vita fulani vinaendelea, ama ukiona watu wanapigana na kama hautatetea, then wewe pia unafurahia vile kile kitu kinachoendelea. Not unless utetee ndio onekane unakashifu, haupendi whatever is going on. So that's total wrong. I disagree. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.